Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliofanya nini?
Waliolala.
Waliolala. Na hapo ndio kuna msingi wetu.
Ndiyo.
Baada ya hapo, yeye ndio amekuwa sasa mzaliwa wa kwanza. Na sasa essence ya mzaliwa wa kwanza hii ndio imeanzia hapo sasa. Yesu amekuwa mzaliwa wa kwanza. Kumbuka katika Injili tunamsoma kwamba yeye ni mwana pekee wa Mungu. Okay? Katika Injili tunavyosoma tunamsoma kama mwana pekee wa nani?
Wa Mungu.
Mwana pekee wa Mungu. Lakini tukitoka tukiingia katika nyaraka haitwi tena mwana pekee wa Mungu. Kwa nini? Ana ndugu zake. Lakini hao ndugu zake walizaliwaje? Alipokufa na kufufuka. Kwa hiyo kumbe Yesu alipofufuka ndipo akawa mzaliwa wa kwanza.
Ndiyo.
Lakini kabla ya Yesu Kristo kufa na kufufuka alikuwa anaitwa mwana pekee wa Mungu. Baada ya kufufuka katika wafu akaitwa nani? Mzaliwa wa kwanza. Okay?
Amen.
Manake kila anayemwamini anaingia kwenye familia. Kwa hiyo kumbe kama asingekufa isingetokea mtu yoyote kuitwa mwana wa Mungu.
Ndiyo.
Maana yake ni kwamba na kuonyesha sisi tunakuwaje wana wa Mungu. Sisi tunawezaje kuitwa wana wa Mungu? Sisi tunawezaje kuwa familia ya Mungu? Sisi tunawezaje kuitwa familia ya Mungu? Ni kwamba ni pale Yesu Kristo alipofanya nini? Alipofufuka. Sio kama watu wa Mungu wananielewa. Yesu Kristo alipofufuka ndipo na sisi tukaanza kuitwa wana wa nani? Wana wa Mungu. Na tulipokuwa wana wa Mungu, Yesu Kristo anakuwa mzaliwa wa kwanza.
Ndiyo.
Okay? Na kwa kuwa mzaliwa wa kwanza ameweza kutukomboa, ameweza kututakasa, basi na sisi sote tunakuwa safi. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mzaliwa wa kwanza. Kwa sababu malimbuko yakiwa safi, lile donge lote linakuwa liko safi. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Okay, naomba unisomee Warumi 11:16 au nisome mwenyewe. Warumi 11:16 inasema hivi: tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na asema kadhalika na donge lote. Naomba nirudie tena. Asema tena malimbuko yakiwa sawa, yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Maana yake ni kwamba malimbuko nini? Kitu cha kwanza. Kwa hiyo Yesu ndio amekuwa malimbuko yetu, maana yake amekuwa mzaliwa wa kwanza kwa ajili yetu. Na mzaliwa wa kwanza tumeona ya kwamba hajatokea alipozaliwa na Maria. Alipozaliwa na Mariamu anaitwa mwana pekee wa Mungu. Baada ya hapo ilibidi aweze kufa. Anasema chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafanya nini? Ikafa, si ndivyo? Asema hubaki hali hiyo hiyo peke yake, lakini ikifa, si ndivyo, hutoa mazao mengi. Sasa mazao mengi nini? Ni kwamba tayari imejizalisha tena, imezalisha vitu vinavyofanana na yenyewe. Okay? Sasa ndicho kilichotokea. Yesu alikuwa ni yule chembe ya ngano. Alipokufa akafuka, alileta mazao mengi. Sasa kwa kuwa yeye ndiye malimbuko, Biblia inasema yakiwa matakatifu au malimbuko, basi donge lote linakuwa nini? Linakuwa takatifu. Maana yake sisi tunakuwa watakatifu kwa sababu ya utakatifu wa malimbuko. Oh my God, my Lord, mtu anielewi bado. Sisi tunakuwa watakatifu kwa sababu malimbuko ni matakatifu. Malimbuko maana yake mzaliwa wa kwanza ni nani? Yesu Kristo. Ndio maana akasema kwamba tena malimbuko yakiwa safi, yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, kadhalika na nini? Na nini anasema? Na matawi yanakuwa nayo matakatifu. Kwa maana hiyo sasa Yesu ilibidi atakaswe. Anatakaswaje? Kwanza Biblia inasema alitwaa udhaifu wetu. Amesema kwa kuwa watoto wanashiriki damu na mwili, na yeye pia akashiriki yayo hayo, akachukulia nasi katika kila aina ya udhaifu. Baada hapo akachukua udhaifu wetu na dhambi na kila kitu. Alipoenda kufa na akafufuka, hapo ndio alizaliwa. Oh my God, my Lord, sio kama mtu ananielewa vizuri. Maana yake ni kwamba Yesu alipozaliwa na Maria, tunaita amezaliwa na Mariamu, kule sio kuzaliwa kwa Yesu. Ile ni neno kufanyika mwili. Ai, sha. Nataka tu anielewe. Ile ni neno kufanyika mwili. Maana yake alifanyika. Na ukifuata hata kanuni za kuzaliwa za kidunia haziingii.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hana baba wa kidunia. Ni kwamba aliamua kwenda kuingia kwenye tumbo la nani? Kwenye tumbo la Maria. Baada ya hapo akazaliwa. Ndio maana akasema naye neno alifanyika mwili. Maana yake aliamua kujifanya mwanadamu akaingia katika tumbo la Maria. Lakini Biblia inazungumza vizuri ya kwamba ni lini Mungu aliposema leo hii nimekuzaa? Ni lini? Ni baada ya kufufuka au kabla ya kufufuka? Kule alikuwa anamuita mwanangu mpendwa wangu alipokuwa kabla hajafa. Kwa nini amuita mwanangu mpendwa wangu? Ni mwanae wa pekee. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipojifanya mwanadamu huku duniani, kwa sababu ni kwamba hana baba, akajiita mwana. Okay, maana yake ni mwana kwa kujiita. Kwa nini? Kwa sababu amefanyika mwana.
Amen.
Rohoni akawa baba. Okay, tena taratibu. Lakini alipokufa na kufufuka, Biblia inasema ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwa nani? Kutoka kwa wafu. Hebu tuende kwenye Waebrania. Kuna kitu muhimu tukione pale. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Waebrania 1:5. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waebrania 1:5. Lakini huu ili tuanzie mbali tuone kwamba ulikuwa kwanza ni unabii uliotoka katika Zaburi. Zaburi 2:7 inasema nitahubiri amri. Haleluya. Asema nitaihubiri amri. Bwana aliniambia ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Amen.
Hapa alikuwa anamtabiri Yesu Kristo. Na ili ujue kwamba alikuwa anamtabiri Yesu Kristo, ukija utaweza kuiona huku vizuri. Haleluya. Angalia katika Matendo ya Mitume 13:33.
Amen.
Matendo ya Mitume 13:33 inasema hivi, inasema vizuri kwamba ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wenu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu. Oh my God, my Lord. Kwa kufanya nini? Kwa kumfufua Yesu kama ilivyoandikwa katika Zaburi. Zaburi nimeshaisoma hapa, Zaburi 2:7. Zaburi, Biblia inasema kabisa kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, asema wewe ndiwe mwanangu, ni mimi leo nimekuzaa. Okay, alizaliwa lini? Narudia tena, alizaliwa nini? Alipofufuka. Naomba nirudie huu mstari ili uweze kuelewa. Naomba nianzie kabisa kwenye Zaburi ili tuweze kuelewana. Zaburi 2:7 inasema hivi, nitaihubiri amri, Bwana aliniambia ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kumbuka ni unabii ulikuwa unamuhusu Yesu. Na ili ujue kwamba ni unabii ulikuwa unamuhusu Yesu, njoo kwenye Agano Jipya. Ukienda kwenye Agano Jipya, nenda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 33. Unasema hivi ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo. Ahadi gani? Akasema kwa kumfufua Yesu. Haleluya. Kwa kumfufua nani?
Amen.
Kwa kumfufua Yesu. Kwa kumfufua Yesu kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa hiyo sasa mpaka hapa tumepata pointi ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu kulitokea baada ya yeye kufufuka. Na mimi tumefuatilia vizuri maandiko. Naamini wote mnanielewa, Facebook mnanielewa, WhatsApp mnanielewa. Haleluya. Kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo sio siku alipoletwa na Mary duniani. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni pale alipofufuka. Ndio maana Mungu alisema hivi leo nimekuzaa. Na aliposema hivi leo nimekuzaa, sio baada, sio kabla ya kufufuka, ni baada ya kufanya nini? Ya kufufuka. Alipofufuka sema hivi leo nimekuzaa. Ili uone uthibitisho wa haya tena, tusogee tena mpaka kwenye Waebrania 1:5. Anasema hivi, kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Mstari wa 5 wa Waebrania sura ya 5. Waebrania 5:5 inasema hivi, vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Maana yake hiyo siku ambapo huyo Yesu Kristo alipofufuka, alipoambiwa hivi leo wewe ndiwe mwanangu nimekuzaa, ndipo na ukuhani wake ulipoingia. Maana yake Yesu Kristo alipokuwa katika, tunapomsoma katika Injili 4 tunamuona kama mwana pekee wa Mungu. Pale haitwi kuhani, anaitwa kuhani pale ambapo atakuja atakuwa na uwezo wa kuweza kuchukua dhambi za watu wake na kuzisamehe. Ataweza kuchukua dhambi za watu wake na kuzifia, halafu aweze kuwatangazia msamaha. Na huo msamaha unafanyika baada ya yeye kufufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa alipofufuka alitangaziwa, mimi leo nimekuzaa. Okay, swali, Yesu alizaliwa lini? Ay. Nataka nijue, je, niko na watu hapa? Maana somo zito kidogo hili. Kumbuka naelezea mzaliwa wa kwanza. Nazungumzia habari ya mzaliwa wa kwanza. Okay, twende. Na mtu anijibu, Yesu alizaliwa lini? Alizaliwa na Mariam au Yesu alizaliwa lini? Karibu yeyote aweze kuniambia hapo. Haleluya. Nijue kwamba ninafuatana na watu au niko peke yangu. Karibu WhatsApp, Facebook, karibu yeyote. Okay, huku Facebook Elizabeth amejibu hapa, anasema alipofufuka. Twende WhatsApp. WhatsApp twende.
Alizaliwa pale alipofufuka.
Okay, WhatsApp naye anasema alizaliwa alipofufuka. Nimeona tena mwingine ali unmute pale, karibu.
Alizaliwa alipofufuka.
Amezaliwa alipofufuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mtu ameelewa sasa. Na uthibitisho rahisi tu tukisoma ile Matendo ya Mitume 13:33 ambayo inasema ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wenu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa hiyo hapo ndipo alipopokea ukuhani. Baada ya kupokea huo ukuhani, sisi sote tunaitwa ndugu zake, kwa sababu alichukua ile nafasi ambayo ilikuwa inachukuliwa na Walawi. Hakuendeleza ukuhani wa Walawi. Naomba hii ieleweke vizuri. Yesu hakuendeleza nini? Ukuhani wa Walawi, bali aliukomesha wa Walawi, halafu akaja akaingia kwa ukuhani mwingine kwa mfano wa Melkisedek. Na ndio maana ukuhani ukibadilika pia na sheria inabadilika. Waebrania 7:12, kuna kitu pale tuweze kukiona. Waebrania 7:12. Waebrania 7:12. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania 7:12. Waebrania 7:12. Haya, Waebrania 7:12. Biblia iko wazi hapa. Inasema hivi. Waebrania 7:12 inasema hivi, maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Okay, ndio maana leo tumkomboe mzaliwa wa kwanza. Naomba nianzie hapa juu ili uweze kuelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nianze hapa juu. Haleluya. Angalia mstari ule wa 11 unasema hivi, basi kama ukamilifu ulikuwapo kwa ukuhani wa Lawi. Kumbuka tulikuwa tunazungumzia ukuhani wa Lawi hapa. Hii ni Waebrania 7:11. Anasema basi kama ukamilifu ulikuwepo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo. Kumbe sheria ilitoka kwa ukuhani wa nani? Wa Lawi. Akasema kulikuwa na haja gani tena ya ukuhani mwingine, ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkisedek, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Ni swali jamani linaulizwa. Wale wanaoendelea kuwakomboa wazaliwa wa kwanza, swali linaulizwa. Swali kwanza linaulizwa. Anasema hivi, basi kama ukuhani asema basi kama ukamilifu ulikuwepo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo, yaani kwa huo ukuhani wa Lawi. Asema kulikuwa na haja gani tena Ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkisedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni. Kumbuka kuanzia mstari wa kwanza.